Mtazamaji wa Manara TV, sasa hivi ni tetesi nyingi za usajili ambazo zimeweza kutamba sehemu mbalimbali, ikiwa klabu ya Young Africans, Wekundu Msimbazi Simba pamoja na Azam FC wao wanajiandaa kuweza kutengeneza kikosi chao, huku thank you zikiwa zimeweza kujiri au kutamba katika tetesi mbalimbali. Lakini kubwa zaidi, mnamfahamu NICKSON KIBABAGE. Huyu ni mlinzi wa ambaye amefanya vizuri sana na Mtibwa, lakini pia sasa hivi alienda Singida, sasa hivi ambapo inaitwa Singida Fountain Gate FC. Na huyu ni NICKSON KIBABAGE ambapo taarifa zinasema kwamba tayari anaenda kumalizana na uongozi wa Young Africans, na hii ni kutokana na ripoti ambayo ameiacha kocha aliondoka Young Africans Nasreddine Nabi, ambapo uongozi wa Young Africans umeheshimu pendekezo ambalo Nabi aweza kuliacha, na hivyo NICKSON KIBABAGE anakwenda kuungana marafiki zake Shomari Kibwana, Dickson Job pamoja na Abdul Talib Msheri ambao wote wamecheza Mtibwa Sugar kwa pamoja timu za vijana. Ukija kuangalia NICKSON KIBABAGE ni beki ambaye anacheza vizuri sana kwenye upande wa kushoto, lakini pia ni beki ambaye anaweza kutokea pembeni na kuweza kuingia katikati na kuweza kutoa assist na kuweza kusababisha timu kupata matokeo mbalimbali. Kwa hiyo ngoja tusubiri kama tuone deal itakuwa done kwa upande wa NICKSON KIBABAGE kuweza kujiunga na Young Africans, na ataenda kujiunga na wachezaji wenzake ambao wamecheza kwa pamoja kwa muda mwingi sana kwenye timu ya vijana. Hizo ni tetesi za usajili kuhusiana na NICKSON KIBABAGE kupitia Manara TV. Kama deal itakuwa done, basi tutaweza kukujuza hapa hapa kuhusiana na usajili wa NICKSON KIBABAGE.